Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, amesema marehemu Dr. Faustine Ndugulile alikuwa kiongozi mwenye nidhamu, rafiki wa kila mtu na kiongozi aliyeweza kutetea vyema maslahi ya taifa. Makamu wa Rais amesema hayo alipofika nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Dr. Faustine Ndugulile Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuifariji familia pamoja na waombolezaji wote. Makamu wa Rais amewaomba faraja na moyo wa uvumilivu wote walioguswa na msiba huo pamoja na kuwashukuru wote walioshiriki katika kuifariji familia wakati huu wa kipindi kigumu kwao na kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kushirikiana katika nyakati mbalimbali zinazojitokeza katika jamii ikiwemo za majonzi na furaha. Aidha, amesema inapaswa kuendelea kumshukuru Mungu kwa maisha ya Dr. Ndugulile hapa duniani pamoja na kuongeza kuwa ni vyema kwa Watanzania kuendelea kuishi vizuri na ndugu na majirani. Akiwa nyumbani hapo, makamu wa rais amesali pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki kumwombea marehemu Dr. Faustine Ndugulile.